إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا ورسولنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba kwa idhini yake na rahma zake ndiyo tumeweza kujumuika pamoja katika sherehe hizi za Idi ya kuchinja. Rehma na amani zimwendee, zimfikie, zimshukie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi wetu wa umma, kiongozi wa kilimwengu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi alkiram, siku tatu zilizopita kihistoria ya Kiislamu palitokea tukio kubwa la kiajabu. Tukio hili kubwa la kiajabu ndilo tukio ambalo kwamba limetufanya sisi maelfu mamilioni ya Waislamu kuchinja ulimwengu mzima. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Ni akhbari ambazo Mwenyezi Mungu Subhana anazieleza ndani ya surati Safat. Kwa nini twachinja na ni mafunzo gani ambayo kwamba yapo kwa Waislamu kuchinja? Ibrahim alayhi salam kakaa takriban miaka mingi, kwa mujibu wa tarehe miaka 70 hajapata mtoto. Na wanasaikolojia wa kindoa wanasema ya kwamba ndoa inapata kushamiri na kuwa tamu pale wanandoa wanapoanza kupata mtoto, na hakuna mtoto anayependeza mwanzo machoni mwa wazazi kama mtoto wa kwanza. Kila mzazi ana mapenzi naye, si baba si mama. Anazaa mtoto Hajar, wanapata mtoto na mumewe Nabii Ibrahim. Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu anapata ndoto ya ajabu. Ndoto hii aliyoipata ya ajabu, anaota ndoto ya kwamba anamchinja mwanawe Ismail. Ndoto kama asemavyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mojawapo mwa 64 za wahi wanaoletewa mitume, ndoto. Sasa baba anamueleza mwana baada ya mwana kufikia miaka 12. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba anatoka na mwana, wanafanya matembezi maalum, wawe mbali na mkewe, mwana awe mbali na mamake. Wanawake hawana uwezo wa kuhimili kubeba. Apate habari mwanawe ndiyo kichinjo, hawezi kustahimili. Maumbile ya wanawake wana maumbile ya ukhawafi, wao kulia ni rahisi sana, ni maumbile yao, they are so emotional. Ili kuepusha hilo, anatembea na mwana kwenye hatua distance fulani, kisha anamwambia ya bunai, ewe mwanangu mpendwa, inni ara fil manami, hakika yangu mimi na kuona katika ndoto yangu, anni adhbahuk, kwamba yangu mimi kihakika na kuchinja wewe. Fanzur madha tara, tizama unaonaje? Mwana anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. E babangu kipenzi, fanya ulivyoamrishwa. Kwa lugha nyingine, nichinje, utanipata mimi ni mmoja wa wanaosubiri kwa mapenzi ya Allah subhanahu. Hapa pana ibaru nyingi sana. Miongoni mwa mafunzo yanayojitokeza hapa ni muamala kati ya baba na mwanawe. Baba anaota ndoto nzito. Hakuna mzazi mwenye uthubutu dunia hii hata walau kufikiria kumchanja mwanawe, hakuna. Na kwa bahati mbaya, baadhi ya wazazi wanapenda wana wao kupita maelezo. Kwa bahati mbaya, yuko mmoja maustadhi wa madarasa anasimulia siku moja, anasema mimi nimebahatika, namshukuru Mungu, leo ningelikuwa mfu. Nilimchapa mwanafunzi vikoto vya kuhesabu tu, mtoto akaenda nyumbani na kilio, kalia kaa kengele, kama ya machozi yanaweza jaza ndoo. Baba akapandwa presha 180 218, kabeba kisu, kaenda madarasa. Nusra ustadhi kapigiwa simu, kuna dua ende akafanye pahala fulani, ndiyo nusra yake. Mtoto ni mtiifu. Baba anashauriana na mtoto katika mambo waliofeli wazazi na familia za kileo ni muwafaka na maafikiano kati ya mzazi na mwana. Siku hizi hakuna. Wazazi wanalaumu watoto, watoto wanalaumu wazazi. Ni mchezo wa kulaumiana katika familia hivi sasa. Napenda turakiz hapa utiifu wa Ismail na unyenyekevu wa babake kwenye kutaka ushauri wa mwanawe juu ya swala la kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhana anaeleza marhala ya watoto katika sheria ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Kahfi anasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya uhai wa kidunia. Ndani ya Surat Taghabun Mwenyezi Mungu Subhana anaeleza mtihani ulioko katika dunia hii. Allah Jalla fi ula asema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Bila shaka mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa mno, na kwa Mwenyezi Mungu pana ujira ulio mkubwa kabisa.
Bahati mbaya sana, na wazazi mtanisamehe, wazee wangu, watoto wamekuwa ni mtihani hivi sasa, tena ni mtihani wa wazazi kwa kufeli. Watu wanalia, wanalalamika, watoto wanaibiwa, watoto wanaibiwa, lakini wanakosa kufahamu fika ya kwamba ukosefu wa muamala na muwafaka kati ya wazazi na watoto ndiyo chimbuko asili lililochangia watoto wengi kusagaa bure gulashi mitaani, hujui huelewi. Wazazi wa sasa wanaugua TB, sio kifua kikuu tu, busy. Wazazi hawana muda na watoto wao, hawana. Na bahati mbaya wengine kujipiga kifua, biba na vidume. Yuko mmoja wa watu siku moja, kisa maarufu, alizaa mtoto wa kwanza akapita mitaani akawa anajisifu Simba Simba. Akaambia nini? Nazaa kidume nyumbani. Hey, sema ndio Simba. Baada ya miaka kadhaa tena Allah subhanahu akampa tena mwana mwingine wa kidume. Kama ada yake katoka nje akasema Simba wa pili, Simba. Kama hivi asema yeye nimezaa mtoto wa kiume Simba. Kakaa muda mzazi huyu, baba huyu asiyekuwa na adabu tena, baada ya miaka ya mbele kazaa mtoto wa tatu wa kiume, akasema Simba watatu, Simba watatu. Baada ya miaka kusonga mbele, miaka 17, 18 na mfano wake, baba kapwea, kachoka, ana maumivu mingi, haonekani na fahari yake. Wakamuuliza waliomuuliza, kunani? Anasema simba wale wananila hivi sasa, simba wananitafuna mie hivi sasa. Haiwezekani masikio yapite kichwa. Hii ndio ada na ndio kaida ya kimaumbile. Unapoona watoto hawasikii la muadhini wala ikama msikitini, basi wa kwanza wa kulaumiwa ni mzazi, na huu ndio ukweli, tupende tusipende. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufunza mambo mbalimbali ya kujenga msingi mzuri madhubuti ya watoto wema. Mitume mbalimbali walikuwa wakiomba watoto wema. Allahumma hab lana min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Ayat mukhtalifa min alquran alkarim, al-anbiya wanaomba watoto wema. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufunza pale pale mume anapolala na mkewe asisahau dua. Dua kipindi funguo inaingia kwenye kufuli, dua. Na hapa 90% ya Waislamu wanachemshia mbali hapo, wanaisahau potelea mbali, hawamo. Kapoa penalti, hata goalkeeper kwenye wavu hakuna, anapiga ndole tu ye. Dua. Na wana wanapokuwa sasa, mzazi anajenga urafiki na watoto hasa wakiwa wachanga, kama kaida ya tarbia ya mmoja wa shuara anasema, laibuhu sab'a adibuhu sab'a thumma trukuhu litijai. Mtoto cheza naye miaka 7 ya mwanzo. Baba achana na Facebook mzee, cheza na mwanao miaka 7 ya mwanzo. Unamkuta mzee kashika msimu hapa, mtablet hapa, yeye ana comment na kushare, si usiku si mchana. Mwana songea, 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 baadaye songea bwana hivi. Makani mtoe mwanao ukero, baba ana chati tu yeye. Mtoto hapati mapenzi ya mama, hapati mapenzi ya baba. Shatarajia yeye mtiifu huyo? Haiwezekani ahbabi alkiram, haiwezekani. Watoto nao ni wanadamu, wanahitaji wasaa na nafasi ya wazazi. Wanasema kuna unconditional love ambayo mzazi anafaa ampe mwanawe, haswa akiwa miaka 7 ya mwanzo. Yani hii leo Baba akibusu na mwana kesi kubwa nyumbani, kesi kubwa. Hana adabu, ananibusu huyu, ananibusu shavu, mwanao hana adabu, kamfundisha nani mambo haya? Baba kumbusu mwana sunna, ndio mapenzi. Mwana mdogo ndio mapenzi hayo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja wa ashabi zake aliwahi muona siku moja anacheza na Hassan na Hussein. Hassan yuko hapa, Hussein kapita katikati ya miguu, anacheza nao. Mmoja maswahaba akashtuka, ewe sema vipi ya Rasulullah, mimi ninao hao 11, mimi nina wana 11, haijatokea walau siku moja nikacheza nao. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu, ni mtu wa aina gani wewe uliotolewa huruma katika moyo wako? Ni kwa sababu tumekosa nafasi sisi wazazi, ni kwa sababu tumekosa wasaa wa kujumuika na watoto wetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-amajid, kihakika tukio na mashauriano kati ya baba Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail alayhi salam ni tukio ambalo kwamba ni ibra, ni somo tosha ambalo ulimwengu wa wazazi ndani ya Uislamu tunapaswa sisi tusome na tufuate na tutengeneze. Lakini si uadilifu kubaki na wazazi tu peke yake, baadhi wanaozembea kwenye malezi, bali ni usawa pia tuwaangalie watoto wenyewe wa kileo. Wana wa kileo ni wana ambao kwamba ndio vijana wa kidijitali, ni vijana wa mwendo kasi hivi sasa. Hakika pia nao wanawatwiza na kuwadhalilisha wazee wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaweka wazi marhala ya mzazi mbele yake ndani ya Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na ameshahukumu Mola wako kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Yani pana ittisal kati ya ibada msingi ya tauhidi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake na kufanyiwa wema wazazi wawili. Ndio mmoja wa vijana siku moja alishangaza wenzie maskanini. Kaja maskani kachanganyikiwa, akauliza watu leo hawaendi gym? Sema kina fulani wanitangulia gym. Kainuka mbio kaenda gym. Yeye mwenyewe kanywa kipara kisha kapaka chepe, kavaa katadambwa hizi, katadambwa nguo ambazo hazina sleeve, kavaa yeye lugha mtaa hii. Anapiga mchuma na mapreso kabisa. Anaambia nini? Buda bana, Buda anionyesha unyonge. 200 yangu kanunulia mboga ukamsi bana, bado anaonyesha. Sasa vipi? Nenda ku revenge. Anakwenda kulipa kisasi kwa babake. Na ndio mmoja Barisheba pale akamshika babake matai, baba kamnyemelea kamnyemelea kamnyemelea, akashopoa kilo moja ya kangeta. Mwana akamshika mzee matai, mzee mimi nakwambia usinichunguze chunguze mzee, nitakupiga michwa sasa hivi nikupotezee mbali. Barisheba. Kisha mwasema kwa ati wote mrogwa sisi vijana wa sasa. Da mwanangu, mitaa mibabi vivampaya vingi, hamna urogi. Huna radhi za mzazi, unalaana wewe. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhata Allahi fi sakhatihima. Radhi za Mwenyezi Mungu zipo kwa radhi za wazee wawili, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zipo kwenye ghadhabu za wazee wawili. Ndio mbele mwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu anapeana tahadhari, basi usithubutu kusema walau neno a. Wa qul lahuma qawlan karima, nasema kuambia hao wazee wawili maneno yaliyo mema, maneno yaliyo mazuri. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nafinika wazee wako na bawa la unyenyekevu. Nasema ewe Mola, warehemu wawili hawa kama namna walivyolelea wakiwa wadogo. Hata ikiwa mzee wako hatokupa shilingi, hiyo ni afadhali, lakini kumbuka wema wa mzee wako aliyokufanyia tangia ujielewi. Mama ilikuwa na uwezo wa bane, mama ilikuwa na uwezo wa kubane wewe, abane. Watoto wanapaswa watambue haya. Watoto wanapaswa kwa maisha yao kutengea, maisha yao kunyooka, maisha yao kuwa mazuri ni mpaka wapate radhi za wazazi, ambayo asilimia kubwa ya vijana wa kileo hiyo wamekosa. Hawana kabisa, na wala hawashughuliki, wala hawashughuliki. Na hata baadhi yao kaa maskani na kuwacheka wazee wao, dingi huyu dingi anzengulika huyu, dingi ankorogeka. We dingi, mzee unamuita dingi ankorogeka, wewe una wazimu wewe. Ndio maana familia zimevurugika hivi sasa kabisa, watu hawana mwelekeo, nyumba si moja, nyumba haina mamoja. Ni kwa sababu wazazi na watoto kila mmoja amekosa kuitambua nafasi yake kama namna sheria ya Kiislamu inavyompasa yeye kuwa. Ahbabi alkiram, kihakika tukio la Nabii Ibrahim alayhi salam kushauriana na mwanawe Ismail katika jambo zito, jambo zito ambalo kwamba la kuchinja si rahisi. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kachukua kisu, kanoa kisu, kanoa kisu makali sana, kamlaza mwanawe kifudifudi. Tayari anapeleka kisu kwa mara moja, angaa mwanawe asimchinje, ahisi uchungu, akate tu maratan wahida. Anapeleka kisu vya wala ngozi ya nje, wala ngozi ya nje itoke alama hakuna. Akashangaa, hii vipi mwanangu, vipi? Mwana anamjibu babake vipi? Mama, mwana anamjibu baba, anamwambia baba ye, baba ye, noa kisu tena, inaonekana hakina makali vizuri. Mwana ananoa kisu tena, baba ananoa kisu tena, anapeleka tena kwenye shingo mwanaye kumchinja, walau ngozi ya nje ipate alama hakuna. Bado mwana anasisitiza, baba noa kisu tena, hakina makali inaonekana. Wewe ungelifanya hilo? Mbuyu tusepe, hii haiwezi mbuyu, twende baba, chezea uhai wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu akaeleza, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Kisu kilipokataa akasikia sauti kutoka mbinguni ikimnadia, ya Ibrahim, e Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika umesadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika yetu sisi vivyo hivyo ndivyo tunavyowajaza waliowema. Anamteremshia kondoo spesheli, kondoo twahara, kondoo safi kutoka mbinguni. Ndio watu wakawa wanachinja, mpaka leo watu wanachinja bado, mpaka leo watu wanachinja. Kumbukumbu ile ya tukio adhimu la Mtume wa Allah Subhanahu Ibrahim kutaka kumchinja mwanawe Ismail. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rashidin wa ala baqiyati sahabati rasulillah والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل.